Na moja, sisi kama serikali, serikali inatambua kwamba ni kweli kuna chanjo ambayo ni mRNA, kuna chanjo ambayo zinatengenezwa kwa kutumia DNA na kuchanganya DNA ya virus huyu wa corona, maana yake kwenye spike zake zile protein, lakini unatengeneza kuna virus yanaitwa adenovirus wa chimpanzee, inawekwa huku na huku, inawekwa kama kibebeo. Tuko pamoja? Lakini wasiwasi wa watu mwisho wa siku, huyu tunapokuchanja hii messenger RNA inapoingia kwenye mwili, je, haiendi kwenye nucleus kugusa DNA? Nikasema serikali inatambua hilo, na mojawapo ya kazi wanasayansi wetu wanafanya kwa sasa ni kujiridhisha kwamba ile messenger RNA ikiingia haiendi kugusa chembe chembe za urithi na kuleta madhara mengine, na ndicho anachomaanisha. Wengine wanasema inagusa utu wako, wanamaanisha ile DNA, lakini
DNA.
Kwa hiyo hii haigusi.
haigusi. Ikiingia kule inapeni kama zembwela. Kama kuna mtu anataka kuniwekea bomu kwenye gari langu, anakuja zembwela sikioni kwangu ananinong'oneza, kuna uwezekano wa mlipuko hapa, utengeneza namna ya kujilinda, maana inawezekana ikatokea mlipuko. Akishamaliza kuniambia anaondoka, alafu mimi kazi yangu ni kutengeneza jeshi la kunilinda dhidi ya jambo ambalo linaweza likatokea. Kwa hiyo kinachotokea, messenger RNA inatoka inakuja inaleta information ya kuiambia cell kuna uwezekano wa sisi kuvamiwa na virus yaliyoko kwenye mazingira. Kwa hiyo itengeneza jeshi la kulinda, na inapeleka mpaka taarifa kwamba huyo virus anaweza kukuvamia ni wa aina hii. Ikishatoa taarifa ni aina hii, basi jeshi linatengenezwa la kuweza kukulinda kuhusu virus ya namna hii. Ikishamaliza hiyo kazi ndani ya masaa 72 yenyewe inaondoka kwenye seli, inaondolewa kabisa, inakufa. Na uelewe dada yangu kwamba leo wewe ikifika siku ile ambayo wewe unaweza ukakamata mimba, kuna homoni zinatengenezwa. Kwa kawaida ubongo unapeleka taarifa, taarifa inavyopelekwa kwa maana ya hiyo tarehe ambayo unaweza ukashika mimba, kuna homoni zinatengenezwa. Alafu messenger RNA inatoka kwenye nucleus yako, inakuja inatengeneza kwa kutumia protein homoni zinazotakiwa kukufanya wewe uweze kubeba mimba, maana ya kushika mimba na kizazi kubeba ile mimba vizuri. Ikishatengenezwa hizo homoni za kukusaidia ubebe mimba vizuri, ile messenger RNA inapotea hivyo hivyo kama hii inapopotea. Kwa hiyo hakuna kipya kinachofanyika zaidi ya kile ambacho siku zote kinachofanyika kwenye mwili wa binadamu. Na kikubwa, wakati mwingine teknolojia imefika mbali, huhitaji sasa hivi kutumia kwamba unamchukua hata ule mdudu, ni kujua tu DNA ya yule virus yuko. Ukishaijua inatengenezwa tu zile. Kwa mfano wewe ukiangalia DNA yetu kama binadamu, ile base kwa inakuwa ATCG zinakuwa kama bilioni 9. Bilioni 9, yani zaidi ya bilioni 9 information. Ukiangalia wa virus wa corona inakuwa kama 2993 hivi, inakuwa around pale, ndio zile DNA ni ndogo sana, wakati ya binadamu ni zaidi ya bilioni 9 zile nani hii. Kwa hiyo ilikuwa ili uweze kuestablish hiyo base nzima unahitaji miaka 10. Unahitaji miaka 10. Hii unaona ni 29,000. Maana yake ni nini? Lakini teknolojia imekuja. Huko nyuma science ilikuwa ina establish tu ile DNA ya binadamu kwa miaka 10. Sasa hivi kuna teknolojia ya kuweza kuestablish ndani ya masaa 2. Maana yake nini? Haishangazi kwamba hii chanjo imetengenezwa haraka sana kwa sababu moja, swala la coronavirus sio virus mpya. Kwa hiyo base yake ilikuwa inajulikana. Lakini ya pili ni kwamba kuna teknolojia sasa hivi ambayo inaharakisha, kama ambavyo rafiki yangu Askofu Gwajima alikuwa zamani akienda kuhubiri Mwanza, anaenda kwenye barabara isiyo na lami, anaenda siku 4 mpaka afike Mwanza. Lakini sasa hivi kuna helikopta, akitaka kuhubiri anaweza akatoka ndani ya masaa 2 yuko Mwanza. Aliyekuwepo zamani miaka ya 58 hawezi akauliza swali kwa nini amefika mapema na ilikuwa tumezoeaga ni siku 4. Swala ni kwamba teknolojia iliyopo kwa sasa.
Kwa hiyo chanjo ni salama kwa 100%.
Mheshimiwa, mimi
Chanjo ni salama na labda nianze kwa hilo sasa ambalo nilikuwa nalizungumzia la bungeni. Tulisema tunajua kwamba inaingia kwenye messenger RNA, maanake kama ile messenger RNA inaingia alafu baada ya kupeleka information inatoka, ni salama. Ndio maana nilivyokuwa nazungumza bungeni nimesema rais wetu kwanza rais wa awamu ya 5 Rais John Pombe Magufuli alisema neno moja, akasema msicho